Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ma ba'd. Naam, ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote ningependa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki zake nyingi sana kwetu sisi. Kwanza kabisa kutujalia kuwa katika ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kutujalia kuwa ni Waislamu, na pia tunamuomba Allah atudumishe katika neema hii, tujalie kuwa ni katika miongoni mwa watakaoshikamana na sunna, na atuweke mbali na wazushi na bid'a, tujalie kuwa ni mwenye kushikamana na manhaj iliyokuwa ya haki mpaka mwisho wa uhai wetu. Ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya tauhid, na ilikuwa tumefika katika mlango unaozungumzia kunako kuchinja, na tukaona makatazo juu ya kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona kuwa ni haram na ni shirki ikiwa mtu ataelekeza kichinjwa chake kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa sababu kuchinja ni ibada, na kwa hivyo haifai ibada hii kuelekezwa kwa yoyote ile ama kwa yoyote yule isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala wahda, peke yake. Jana tulikuwa katika hadithi anasimulia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, hadathani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi arba'i kalimatin. Tukaweza kuona hayo maneno manne ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhadithia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Moja katika hiyo tuliona pia anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu man dhabaha li ghairi llah. Allah subhanahu wa ta'ala anamlaani yule mwenye kuchinja ama yule mwenye kuelekezwa kichinjwa chake kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuliona man dhabaha li ghairi llah, yani mathalan min al-asnami au al-awliyai was-salihin au al-jinni wal-quburi wa ghairi dhalik. Ama mtu anachinja kwa ajili ya masanamu, ama mtu anachinja kwa ajili ya mawalii mathalan, ama anachinja kwa ajili ya majini, ama kwa ajili ya makaburi, kufanya matambiko na kadhalik. Hayo yote ni katika shirki na watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutamalizia hadithi ya mwisho ambayo inapatikana katika mlango huu kunako kuchinja kwa asiyekuwa Allah, ma jaa fi dhabhi li ghairi llah, yale yaliyokuja kunako kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo inasimuliwa na sahaba wa an Tariq ibn Shihab radiyallahu anhu, kutoka kwa huyu Tariq ibn Shihab radhi za Allah zimuendee, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema. Hadithi muhimu sana hii na yafaa tuisikilize kwa makini, yafaa pia tuizingatie. Natumai faida itaweza kupatikana biidhnillah.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dakhala aljannata rajulun fi dhubabin, dakhala aljannata rajulun fi dhubabin, aliingia mtu peponi kwa sababu ya nzi, yani fi dhubabin ay bisababi dhubab, kwa sababu ya nzi mtu ilikuwa ni sababu yeye kuingia katika pepo ya Allah. Wa dakhala an-nara rajulun fi dhubabin, na kuna mtu ambaye aliingia motoni kwa sababu ya nzi. Nzi kabisa, huyu nzi ambaye sisi tunamfahamu huyu nzi, sijui wazungu wanamhitaji. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahadithia maswahaba zake akawaambia, jamani, kuna mtu ambaye aliingia peponi kwa sababu ya nzi na kuna mtu ambaye aliingia motoni kwa sababu ya nzi. Masahaba waliposikia hadithi hii ama waliposikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kidogo ni maneno ya kushangaza ama maneno ya kustaajabisha. Yani kaif, inakuwaje? Vipi mtu iwe ni sababu yeye kuingia peponi eti iwe sababu ni nzi? Ama vipi mtu aingie motoni alafu eti iwe sababu ni nzi? Vipi yani, kaif, ilikuwa vipi? Ama kuna nini ambacho kimeendelea mpaka mtu inakuwa sababu ya yeye kuingia peponi kwa sababu ya nzi, ama inakuwa ni sababu ya mtu kuingia motoni kwa sababu ya nzi? Vipi, kumeendaje na ilikuwaje? Ndipo masahaba wakamuuliza, wa kaifa dhalika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi ilikuwaje hivyo? Yani namna gani yaweza kuwa hiyo ya Rasulullah? Vipi, kaifa, yani inawezekana vipi, ama vipi imekuwaje mpaka watu, yani kuna mtu anaweza akaingia peponi eti kwa sababu ya nzi, ama kuna mtu anaingia motoni bisababi dhubab, kwa sababu ya nzi. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawahadithia na kuwaambia, marra rajulani ala qaumin lahum sanamu la yujawizuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'an. Mtume akawahadithia sasa, si mnataka kujua ilikuwaje mpaka mtu akaingia peponi kwa sababu ya nzi na mwingine akaingia motoni kwa sababu ya nzi? Anawaambia, marra rajulani ala qaumin lahum sanam, kuna watu wawili walikuwa ambao walipita katika kundi la watu, yani kuna watu wawili walipita katika kundi la watu, wakawakuta wale watu wako na sanamu wanaliabudu, wako na sanamu wanaliomba, wako na sanamu wanatabaruk kupitia lile sanamu. Kisha wale watu wawili walipofika katika wale watu, la yujawizuhu ahadun hatta yuqarribu lahu shay'an, hawezi kupita mtu pale, yani kama watu wanataka kupita pale huwezi, na wala hawaruhusu upite pale katika lile sanamu lao, hatta yuqarriba lahu shay'an, mpaka mtu ajikurubishe na chochote. Na hapa yuqarriba ama yuqarribu, anasema Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah, bimaana yadhbahu, yani ili mtu apite hapo njiani katika hilo sanamu lazima achinje, atoe kafara ya kitu ama achinje, na hiyo ikiwa ni taqarruban, yani kujikurubisha katika lile sanamu. Kwa hivyo hawa watu wawili walipofika pale, akakuta lile kundi la watu wako na sanamu lao na wameweka masharti kwamba haruhusiwi mtu yoyote kupita hapa mpaka achinje, yani atoe sadaka, achinje kulichinjia hili sanamu. Ndivyo ilivyokuwa hali kama hii. Kwa hivyo wale watu wawili walifika mpaka pale na wakakuta haya masharti, na masharti yalikuwa ni makali, maanake usipotekeleza unauawa, usipotekeleza unauawa, na filhali ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo qalu li ahadihima qarrib, kisha wale watu Walivyowaona wale watu wawili wamefika pale, yani ile kundi la watu wamewaona wale watu wawili wamefika pale, na wao wako na sanamu lao, na wale watu wanataka wakamwambia mmoja wao, qarrib, jikurubishe, yani hebu chinja chinja hapa kidogo ili uweze kupita, lazima ujikurubishe kwa hili sanamu, tafute baraka hapa kidogo kwa hili sanamu. Kwa hivyo qarrib, yani jikurubishe. Qala, yule mtu wa kwanza akasema, laisa indi shay'un uqarrib, mimi sina kitu cha kuweza kujikurubisha kwa huyu sanamu, yani sina kitu cha kuweza kuchinja ama kuchinjia hii sanamu, sina chochote mimi ambacho naweza kujikurubisha kwa hii sanamu. Qalu, kisha wale watu wakamwambia, qarrib walau dhubaban, wajikurubishe tu hata kwa kuchinja nzi, ikurubishe tu hata uonekane labda umechinja nzi, ili hili sanamu lionekaniwe limeshapata yani kitu leo, la sivyo hupiti hapa ama unakufa. Kwa hivyo fanya hivyo, walau dhubaban, hata kama utapata nzi tu wewe umchinje huyo nzi ama umuue kwa lengo la kujikurubisha kwa huyu sanamu, ama kwa lengo la kujikurubisha na kuonesha ibada kwa huyu sanamu. Kwa hivyo hiyo ni lazima, fanya hivyo ili uweze kutabaruk hapa. Wallahi tusikilizane kwa makini, na hii yote ni kuonesha hatari ya kuchinja kwa asiyekuwa Allah. Bas yule mtu alipoambiwa hivi, na tunafahamu nzi huwa wana kawaida ya wapo tu wameenea, anaruka tu kila mahali, mara amefika huku ameenda huku anapita. Faqarraba dhubaban, yule mtu akakamata nzi, kisha akawa amemuua yule nzi kwa nia kwamba anajikurubisha kwa lile sanamu. Fakhallu sabilahu fadakhala an-nar. Basi alipofanya hivyo akakamata nzi akamuua kwa lengo la ajikurubishe katika lile sanamu. Baada ya kufanya hivyo, basi wakamwachia ile njia akaweza kupita, na yule mtu ikawa kwa jambo hilo alilofanya ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika moto. Fadakhala an-nar, ikawa ni sababu yeye kuingia katika moto, kaingia motoni. Waqalu lilakhar, kisha wale watu wakamwambia yule mwingine, maanake walikuwa ni watu wawili. Sasa huyu wa kwanza tayari ameshafanya hii kafara, maanake tayari ameshajikurubisha kwa huyu swanam kwa kutoa hicho alichotoa, ama kwa kumuua yule nzi kwa lengo la kujikurubisha kwa sanam, kawa ni sababu ya kaachiwa na akapita. Wakamwambia yule mtu mwingine, qarrib, nawe fanya hivyo kama alivyofanya mwenzako, jikurubishe na wewe kwa huyu sanamu. Simuona mwenzako, hata kama hauna basi tafuta hata kama ni nzi, umpate huyu nzi huku, kisha jikurubishe, yani toa yule nzi muue, iwe kwa lengo la kujikurubisha kwa huyu sanamu. Fanya kama alivyofanya mwenzako, na wewe qarrib, yani kurubishe. Kisha huyu wa pili alikuwa ni mtu wa tauhid, alikuwa anafahamu tauhid, alikuwa anamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa anafahamu nini ambacho Allah anataka, nini ambacho Allah hataki, kitu gani ambacho kitamkera Allah. Basi akawaambia, ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allahi azza wa jalla, sikuwa mimi ni mwenye kujikurubisha kwa yoyote kwa chochote kinyume na Allah azza wa jalla. Mimi siwezi fanya hivyo. Yafaa mimi kama ni kujikurubisha nijikurubishe kwa Allah, maanake kama ni kuchinja pia nichinje kwa Allah. Kwa hivyo mimi siwezi kujikurubisha kwa yoyote ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama siwezi kujikurubisha kwa yoyote kwa kitu chochote kile kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadarabu unuqahu, wakampiga, maanake wakamkata shingo yake, wakamuua. Kisha baada ya hapo fadakhala aljanna, ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Rawahu al-Imamu Ahmad, hadithi hii anaipokea al-Imamu Ahmad. Nafikiri tumeipata hadithi kwa uzuri. Tunaenda katika al-maana al-ijmali lilhadith kama anavyotueleza hapa Al-Allama Al-Fawzan حفظه الله. المعنى الإجمالي للحديث, maana ya ujumla ama maana ya moja kwa moja katika hii hadith, yukhbiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anatupa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam an khuturati shirki, juu ya ukhatari wa shirki. Tumeweza kuona yani ukhatari wa shirki wa shanaatihi, na ule uovu wake na ubaya wake namna ulivyokuwa. Fayuhadithu ashabahu wa yabdau hadithahu bibidayatin taj'alu an-nufusa tastaghrib wa tatatalla'u ila siyaqi hadha alhadith. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliwahadithia masahaba zake kwa ile namna alivyoanza tu kuwahadithia, na alianza kuwahadithia masahaba zake kwa namna ambayo yani taj'alu nufusa tastaghrib, kuifanya ile nafsi kuwa na kushangazwa, yani kushangaa ile nafsi, kwa sababu Mtume tunaona alivyoanza katika hii hadithi, alianza kwa kuwaambiaje? Dakhala aljanna rajulun fi dhubabin wa dakhala an-nara rajulun fi dhubabin. Kwa hivyo haya maneno ni maneno ambayo yanafanya mtu ashangae na pia yanafanya mtu kutamani kujua kuna kitu gani. Watatatalla'u ila siyaqi hadha alhadith, yani mtu inamfanya yeye kuwa kwanza kushangazwa na kutamani kujua yale ambayo yatafuatia katika hayo mazungumzo, kwa yale ambayo yametangulia, kwa sababu yametangulia maneno ambayo hata sisi pia yametushangaza. Yani mtu aliingia peponi kwa sababu ya nzi na kuna mtu aliingia motoni kwa sababu ya nzi. Ni maneno ya kushangaza na ni maneno ya kutamani kujua vipi ilikuwaje, ama kuna jambo gani ambalo lilifanya hawa wakawa ni sababu ya wao kuingia katika pepo, ama huyu kuingia katika moto, eti iwe sababu ni nzi tu. Na walilahi alhamdu tumeona katika hadithi. Inshallah kidogo tarejea. Barakallahu fikum.
Haya, naam, tunaendelea tena, afwan kidogo kuweka mambo sawa. Kwa hivyo tunapata kuona katika maana ya moja kwa moja ama maana ya ujumla katika hii hadithi, tunapata kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa ama anatoa habari an khuturati shirki, juu ya hatari ya jambo hili ama juu ya hatari ya dhambi hili la shirki na uovu wake, na kuwahadithia masahaba zake kwa namna ambayo alivyoanza tu kuwahadithia, tajalu nufusa tastaghribu wa tatatalla'u ila siyaqi hadha alhadith, mazungumzo ambayo yaliwafanya masahaba wawe na kushangaa, wawe pia na matamanio ya kutamani kitu gani, kwa namna maneno yalivyotangulia kwamba aliingia mtu peponi kwa sababu ya nzi na kuna mtu aliingia motoni kwa sababu ya nzi, na sote tukawa tunatamani kujua. Shay'un yasiru sababa amran khatira, kila mmoja akawa anatamani kujua kitu ambacho kimepelekea kuwa ni sababu ya jambo ambalo ni hatari. Wa aujaba suala an tafsilihi, na kukawajibika suali, yani kukawajibika kuuliza, namna alivyoanza kukawa kuna wajibisha kuuliza katika kupata ile tafsili yake kwa uzuri zaidi. Wa huna yufassilu fayaqul, na pia vile vile tukapata ule upambanuzi wake ama yale maelezo yake ya wazi kwa kusema inna rajulani yadhharu annahuma min bani Israil, yadhharu annahuma min bani Israil, kwamba hao watu wawili ambao wametajwa katika hadithi, anasema al-Allama al-Fawzan, inavyodhihiri ma inavyoonekana kwamba hao ni walikuwa ni katika watu wa Bani Israil, katika watu wa Bani Israil. Arada al-ubura ma'a makanin yahullu fi sahatihi sanamun yufradu ala man arada tajawuzahu an yadhbaha lahu taqarruban ilayhi wa ta'dhiman lahu. Walitaka kupita katika sehemu ambayo kulikuwa kuna uwanja, kuna watu wako hapo na sanamu lao, kisha hao watu na sanamu lao katika huo uwanja wakawa wameweka masharti, wakawalazimisha watu, yani yufridu ala man arada tajawuzahu an yadhbah, wakawa wanataka na wameweka masharti, na ikawa ni lazima kwa kila ambaye anataka kupita hapo kuchinja kwa ajili ya hilo lisanamu, na ikiwa ni taqarruban ilayhi wa ta'dhiman lah, yani kujikurubisha kwa hilo sanamu na kulitukuza hilo sanamu. Wakawa wameweka masharti hayo au watu wenye kulimiliki hilo sanamu, kwamba kila anayetaka kupita hapa ni lazima achinje kwa lengo la kujikurubisha kwa hili sanamu au kulitukuza, yani kujikurubisha kwa sanamu pamoja na kulitukuza. Fatalaba ubadu dhalika as-sanam min ar-rajulaini at-tamashi ala hadha an-nidham ash-shirki, wakataka hawa watu wenye kuabudu hili sanamu kwa hawa watu wawili ambao walikuwa wakipita katika hii njia yao, wakataka wafuate hii nidhamu ya kishirikina. Maana hii ni nidhamu ya kishirikina, kuchinja kwa ajili ya sanamu ama kulitukuza lile sanamu ni mambo ambayo ya kishirikina. Fa amma ahaduhuma fa'tadhara bil'adami faqani'u minhu biaisari shay'in, mmojawapo walipomtaka achinje, yani mmojawapo kati ya watu wale watu wawili alipoambiwa bana, hebu chinja ama jikurubisha na wewe katika hili sanamu, akatoa udhur, yani fa'tadhara bil'adam, akatoa udhur kwamba mimi sina cha kuchinja, kama tunavyoona katika hadithi. Akamwambia bana, mimi sina cha kuchinja, laisa indi shay'un uqarrib, mimi sina kitu ambacho naweza kujikurubisha nacho kwa hili sanamu. Faqana'u minhu biaisari shay, wakakinai kwake yeye na wakaridhika kwake yeye, hata kama atatoa ama hata kama atachinja kile kitu duni kabisa, kama tunavyoona katika hadithi. Wakamwambiaje? Ah, Wewe unaweza kujikurubisha, yani qarib walau dhubaban, jikurubishe wewe, chinja, toa sadaka yoyote hapa, uwa hata kama ni nzi, ili tu ionekaniwe umejikurubisha kwa sanamu na umelitukuza ili sanamu. Uwa hata kama ni nzi, ionekane umefanya kwa ajili ya sanamu. Lianna maqsudahum husul almuwafaqati ala shirki, kwa sababu makusudio yao yalikuwa ni uwafikiane nao hao katika ile shirki yao wanaoifanya. Fadhabaha lisanam dhubaban fatarakuhu yamurru fadakhala bisababi fi'lihi hadha nar, kisha yule mtu kweli akachinja ama akaua kwa ajili ya sanamu nzi, kamuua nzi tu kwa sababu alikosa cha kuchinja, akaambiwa fanya hata hivyo kwa nzi. Kwa hivyo wakafanya hivyo kwa nzi, fadakhala bisababi fi'lihi hadha an-nar jahannam, ikawa kwa hili alilolifanya yeye, ikawa kwa sababu hii ikampelekea yeye kuingia katika moto wa jahannam. Ndivyo maneno ya Rasulullah kama tunavyoona alivyoanza katika hadithi kwamba kuna mtu ambaye aliingia motoni kwa sababu ya nzi. Maanake ilikuwa ni kwa sababu hii, alijikurubisha kwa sanamu yeye kwa kuua nzi, nzi tu huyu alijikurubisha kwa sanamu kwa kuua nzi, ikawa ni sababu ya yeye kuingia liannahu faala shirka, kwa sababu yeye amefanya shirki. Wa wafaqahum alayhi, na akawa ameafikiana nao katika hiyo shirki hiyo. Watalabu min al-akhar, kisha yule mtu akamwendea yule mtu mwingine wa pili, wakamwambia hivyo hivyo. Watalabu min al-akhar an yuqarriba li sanamin fa'tadhara bi anna hadha shirkun, wakamwendea yule mtu wa pili na wenyewe wakamwambia, he, jikurubisha na wewe kwa huyu sanamu. Kama tunavyoona na tulivyoona katika hadithi, huyu mtu wa pili alikuwa ni mtu wa tauhid, alikuwa anafahamu kwamba hii ni shirki, kisha akawaambia kabisa kwamba hadha shirkun, hii ni shirki, wala yumkinu an yaf'alahu, faqataluhu fadakhala aljanna liimtinaihi min ashirki. Basi alivyowaambia mimi siwezi kufanya hivi, hili ni jambo la shirki, ama hii ni shirki kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu wale watu wamempiga mpaka wakamuua, na ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukataa kwake na kujizuilia kwake na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni nzi tu, yani mtu ilikuwa ni nzi. Je, hawa leo ambao tunaona wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo, wanachinja ng'ombe, wanachinja ngamia, tena sio mmoja, utakuta kama ni mbuzi wanachinjwa mbuzi watano ama mbuzi. Sasa kama huyu ilikuwa nzi tu, ilikuwa sababu yeye kuingia motoni, kwa sababu amemuua nzi eti kwa sababu ya sanamu, ili ajikurubishe kwa sanamu. Leo hii tunaona sio nzi, watu wanaua wanyama kabisa wale wakubwa wakubwa, tena sio mmoja na kuendelea huku, tena wakipeana hamasa kabisa, kadri utakavyoua wanyama wengi ndivyo utakavyopata baraka zaidi, ama ndivyo utakavyopata mengi zaidi ama makubwa zaidi. Na licha ya hivyo, subhanallah, imefika mahali mpaka watu wanauana sasa wao kwa wao. Inafika mahali sio tena mbuzi, mtu anaambiwa ehe, mtoe kafara mama yako mzazi, ama mtoe kafara baba yako, ama mke wako, ama wanao, watoto wako. Imefika hivyo. Leo hii tunayashuhudia katika jamii, na yapo tunayaona, tunayashuhudia na tunayasikia pia yakifanyika, wallahu almusta'an. Kwa hivyo mtu aliingia peponi kwa ajili ya nzi tu, alikataa yeye, hata huyo nzi pia alikataa, lakini mwenzake alikubali, lakini yeye alikataa, akasema hii hadha shirkun, hii ni shirki. Kama tunavyoona katika hadithi, huyu mtu alisemaje? Ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla, mimi sikuwa ni mwenye kujikurubisha kwa yoyote na kwa chochote kinyume na Allah azza wa jalla. Alijua hii ni shirki na akaiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kupigwa mpaka akafa, na ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadith lilbab, nasema al-Allama al-Fawzani annahu dalla ala anna adh-dhabha ibadatun. Munasaba wa hii hadithi tunapata katika huu mlango kwamba ndani ya hii hadithi Kuna dalili ya kujulisha ya kwamba kuchinja ni ibada, wa anna sarfahu lighairi llahi shirkun, na kwa hakika ibada hii ya kuchinja kuielekeza ama kuipeleka kwa asiyekuwa Allah ni shirki. Haijalishi kile unachokichinja ama kile ambacho unakitoa ni kitu gani. Hata kama tunaona huyu mtu alimuua nzi tu eti ajikurubishe kwa sanamu na yeye apate baraka kwa sanamu, ikawa ni sababu ya yeye kuingia motoni. Kwa hivyo haijalishi ni kitu gani eti unakichinja kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Kama ni kuchinja, kuchinja ni ibada. Naam, tuchinje kwa ajili ya Allah. Kuelekeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hadha shirkun. Hii moja kwa moja inaingia katika shirki na watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ma yustafadu min alhadith, faida tunazozipata katika hadithi hii. Kuna faida takriban zimetajwa hapa kama 10. Angalia kama muda utaendelea kututosha, tuendelee kuzitaja. Ma yustafadu min alhadith, faida tunazozipata katika hadithi hii. Ya kwanza kabisa, bayanu khuturati shirki walau fi shay'in qalilin. Tunaweza kuona kwa bayana kabisa, kwa wazi kabisa, uhatari na ubaya wa jambo hili la shirki. Yani shirki ni mbaya na ni hatari, walau fi shay'in qalil, hata kama ni katika jambo dogo, si tunaona ni dogo kabisa, lile jambo ndogo kabisa, muda wa kuwa ni shirki, basi hiyo ni kubwa mbele ya Allah. Usifanye, usikurubie, muda wa kuwa ni shirki, hata ikawa ni ndogo, punje ndogo kabisa, lakini ni shirki, basi hiyo ni hatari, wachana nayo hiyo, haifai kabisa kuikurubia, kwa sababu ni hatari na ni mbaya sana, na ni sababu ya mtu kutolewa katika rehema za Allah. Kama tulivyosoma jana, mtu anaingia kama tulivyoona jana, inakuwa ni sababu ya mtu kuingia katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani inakuwa ni sababu ya mtu kuingia katika laana moja kwa moja kwa hili dhambi tu la shirki. Naam, hiyo ni faida ya kwanza. Hiyo inasikika kwa uzuri ndugu zangu. Haya, faida ya pili tunaoipata, anna shirka yujabu dukhula an-nar wa anna at-tauhida yujabu dukhula al-janna. Tunaweza kuona pia katika hii hadithi, naam, tunaweza kuona pia katika hii hadithi anna shirka yujabu dukhula an-nar, yani shirki, ikiwa mtu atakufa na dhambi hili la shirki na hakutubia, akafa yeye ni mshirikina hakutubia, basi yujabu dukhula an-nar, inamuwajibisha yeye kuingia katika moto. Na kama tulivyosoma huko katika durusi zilizopita, mshirikina akifa ni mshirikina, ni mushrik mbele ya Allah hana msamaha, mbele ya Allah ni motoni na atakaa katika moto milele, ule mtu aliyemshirikisha Allah, hasa hizi shirki kubwa, kuelekeza ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio shirki kubwa, kuelekeza ibada kwa asiyekuwa Allah, kumjalia Allah kuwa na mshirika, kumjalia Allah kuwa na mwenza katika ufalme wake, katika ibada zake na chochote kile, kumshirikisha Allah. Mtu akifa na dhambi hili inakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa anna tauhida yujabu dukhula an-nar, lakini mtu akifa na tauhid, yani mtu akifa hajamshirikisha Allah, huyu lazima ataingia peponi, yani ni wajibu, lazima ataingia peponi. Na kama tulivyoona katika durus zilizopita, tulipata kuona ikiwa mtu atakufa na tauhid, yani hana shirki ndani yake, akafa lakini ako na madhambi mengine, huyo anakuwa tahta mashiati llah, anakuwa chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akitaka atamwadhibu, Allah akitaka atamsamehe. Na hata kama ikitokea ameingizwa katika moto, basi atakaa motoni kwa ile qadr ama ile muda ambayo atakayokaa kulingana na madhambi yake, lakini lazima atakuja kutolewa na kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mushrik, shirikina, amekufa na dhambi la shirki, huyu Atakaa motoni milele na wala hatoweza kupata msamaha, kama tulivyosoma katika durus zilizopita, walillahi alhamd. Faida nyingine tunayoipata, anna al-insana qad yaqa'u fi shirki wa huwa la yadri annahu shirkun alladhi yujabu an-nar. Tunaweza kuona pia hapa, yani mtu anaweza kuingia katika shirki na wala asijue, maskini pengine asijue hata kama ameingia katika shirki. Na hii tumeshawahi kuieleza huko. Kuna umuhimu sana mkubwa watu waweze kuifahamu tauhid. Kuna umuhimu sana mkubwa kwa watu kuweza kuifahamu shirki, kwa sababu ulama wetu, na hii ikawa ndio kauli ya jamhuri, yani kauli rajih kwa ulama, wanasema hakuna udhur kwa yule mtu ambaye eti anamshirikisha Allah alafu alikuwa hajui. Hakuna udhur. Wewe kama hujui, takana usome, kwa sababu ukishasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kusoma kwako ni lazima, sio kukaa tu hivi mimi sijui mpaka unamshirikisha Allah, mimi nilikuwa sijui. Hakuna udhur. Soma Muislamu, ifahamu dini yako, ufahamu Allah anataka nini, ufahamu hasa katika masala haya ambayo yanakufanya wewe uendelee kubakia kuwa ni Muislamu. Kwa sababu mtu anaweza akafanya shirki ile mbaya ambayo inaweza kumtoa kabisa katika Uislamu, lakini yeye akawa anajiona yupo katika Uislamu. Ndio maana tunahamasishana, tunaambizana, jamani, muhimu watu wasome tauhid, muhimu sana watu waifahamu tauhid, watu waweze kupambanua, watu waweze kutofautisha baina ya shirki na tauhid, baina ya haki na batil. Lazima haya yote huwezi yafahamu tu ukiwa umekaa hivi, kwa unahangaika tu huku na huku. La, lazima uketi, lazima usome, lazima uifahamu. Lazima uketi, lazima uifahamu na uisome tauhid. Kwa hivyo mtu anaweza kuingia katika shirki lakini akawa hajui, yeye anaona tu yupo katika haki, tena shirki ambayo yujabu nar, yani inamwajibisha yeye kuingia motoni. Mtu anaweza kujiona yupo katika haki, kumbe yuko mbali na pengine ametoka kabisa katika Uislamu, kwa sababu kama tulivyosoma, shirki kubwa huwa ikamtoa mtu katika Uislamu. Shirki kubwa huwa ikamtoa mtu kabisa katika Uislamu, yani anakuwa ni ametoka katika Uislamu mtu akimshirikisha Allah, shirki kubwa. Sasa mtu anaweza kujiona yupo katika haki, ama jambo lake analolifanya yeye ni jambo la haki ama jambo la sawa, lakini kumbe yuko mbali na haki na pengine ametoka kabisa katika Uislamu. Kwa kuwa inaweza mtu akafanya shirki kubwa na akawa hajui, yeye anaona ni ibada, kama vile wale watu ambao wanaenda kuabudu katika makaburi, kuabudu katika miti, wao wanaona ni ibada, wanaona wao wanajikurubisha, wanaona wao wanajitakasa, wanakuwa wanyenyekevu, wanakuwa kadha wa kadha, lakini kumbe wako mbali na hiyo wanaoisema kwamba ni ibada, kwa sababu ibada afaa elekezewe Allah. Wao wanamshirikisha Allah wakiona kuwa ni ibada, kumbe wanamuelekezea ibada yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani yule ambaye hastahiki kuelekezewa ibada kama hiyo. Kwa hivyo watu kuna umuhimu waweze kuifahamu, ni lazima watu wasome. Someni dini yenu Waislamu. Tunasisitiza sana Waislamu, someni dini yenu muifahamu, someni aqida yenu muweze kufahamu, someni tauhid. Tauhid ndio msingi wa dini. Yani wewe dini yako hii, ili uendelee kubakia katika dini unashikiliwa na tauhid. Ukitoka katika tauhid ukaingia katika kinyume chake ashirk, manake wewe unatoka katika msingi wa dini. Utajiona wewe ni Muislamu, lakini kumbe uko mbali na Uislamu. Wallahu almusta'an. Tusomeni dini yetu Waislamu, tuweze kuifahamu, tuweze kupambanua baina ya haki na batil, baina ya kufur, tuweze kupambanua baina ya tauhid na shirki, wala tusiwe wavivu wala tusiwe wanyonge katika hili. Hivyo hivyo kadari ya Allah tutaweza kufahamu. Na faida nyingine tunayoipata, atahdhiru min ad-dhunub, atahdhiru min ad-dhunub wa in kanat saghiratan fi al-husban, kuwa na tahadhari Katika madhambi, kuwa na tahadhari katika madhambi. Wa in kanat saghiratan fil husban, hata kama hayo madhambi yanaonekana ni madogo katika hesabu yetu, ama si tukiangalia tunaona ni madhambi labda mathalan madogo ama ni vitu vidogo, lakini yafaa tuwe na tahadhari navyo sana sana sana, tuwe na tahadhari navyo sana, kwa sababu hivyo ambavyo sisi tunaviona ni vidogo, lakini mbele ya Allah ni vikubwa. Tahsabunahu hayyin wa huwa inda Allahi adhim. Usidharau Muislamu, kama Muislamu yafaa uwe na sifa hii. Muislamu usidharau madhambi, yani usije ukaona aka ni kadhambi kadogo, usije ukakadharau. Jamani, nasikika huko kwa uzuri? Hai, watu Waislamu, kama Muislamu usiwe na tabia hii ya kudharau madhambi, na hii ni tabia mbaya sana ambayo Waislamu wanakuwaga nayo ya kudharau madhambi ama ya kupuuzia madhambi na kuona kwamba hili ni jambo dogo hili, ama muda mwingine hakuna anayeniona hata kitu kadogo haka. La, usipuuzie, kwa sababu ile leo ukifanya, kesho ukifanya, kesho ukifanya, inakuwa tena sio dogo. Na usipuuzie ukasema hii ni dhambi ndogo, yani ukawa unachagua kwamba hii ni dhambi ndogo na haina shida, hii dhambi kubwa hii ndo nawacha. Wala usichague wala usibague. Madhambi yote yatakikana tuyawache na tuwe na tahadhari nayo na tukae nayo mbali, hata kama tutaona sisi ni madogo katika hesabu zetu, tukaangalia ni madogo. Usidharau dhambi yoyote ile ukaona hii ni dhambi ndogo tu. Hapana, we angalia. Yani ukitaka kufanya dhambi unaona hii ni dhambi ndogo, basi angalia, je, huyu ambaye nataka kumuasi kwa hii dhambi ni nani? Yani angalia hii, fikiria Muislamu, huyu ambaye mimi ninayetaka kumuasi hii dhambi ambayo mimi naona ni dhambi ndogo, huyu ambaye nataka kumuasi ni nani? Ni Allah. Sasa Allah kweli ndio mfanyie hiko? Huoni hata haya? Huoni hata kwamba Allah anakuona? Alam ta'lam bi anna Allah yara. Kwa hivyo Muislamu usidharau dhambi, bali tizama ni nani yule ambaye wewe unayemfanyia hiyo dhambi, hata kama ni kadogo, la, usiwache. Kwa sababu huyu tunaona nzi tu, yeye alisema si nzi tu huyu, kamkamata kamuua eti kwa sababu ajikurubisha kwa lile sanamu, ikawa ni sababu yeye kuingia katika moto wa Allah. Haya, faida nyingine tunayoipata anna hadha ar-rajula dakhala an-nara bisababin lam yaqsidhu ibtida'an wa innama fa'aluhu takhallusan min sharri ahli sanam. Huyu mtu kwa hii dhambi aliyoifanya ama kwa hili jambo alilolifanya yeye ikawa ni sababu ya kuimuingiza yeye motoni. Alifanya kwa sababu ya ama kwa malengo ya makusudio yale ya mwanzo ambayo ilikuwa ni kujitakasa ama kujitoa ama kujiweka mbali na shari za wale watu wa masanamu, lakini ikawa ni sababu yeye kuingia motoni. Na hii tunapata funzo kubwa sana. Haifai kuridhisha kiumbe katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wa kuwa hii ni maasi, hata kama utabaki peke yako katika njia ya haki, basi bora ukabakia peke yako, lakini upo katika njia ya haki. Kwa hivyo usimuasi Allah kwa kuwaridhisha viumbe. Wewe mridhishe Allah, usitake radhi eti kuwaridhisha watu, kwa sababu ridha nasi ghayatul la tudrak. Kutaka kuwaridhisha watu ni malengo ambayo hayawezekani, ni malengo ambayo hayawezekaniki wala hayajawahi kufikiwa. Kutaka kuwaridhisha watu ni jambo ambalo haliwezekani. Tumridhisheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile faida nyingine miongoni mwa faida tunazozipata, anna almuslima idha fa'ala shirka abtala islamahu wa dakhala an-nar lianna hadha ar-rajula kana musliman wa illa lam yaqul dakhala an-nar fi dhubab. Tunapata kuona kwamba Muislamu pindi akifanya shirki abtala islama, anubatilisha Uislamu wake, wa dakhala an-nar, na inakuwa ni sababu yeye kuingia motoni, kwa sababu hata hawa watu wawili hawa ambao mmojawapo alijikurubisha kwa Allah kwa kuchinja nini, kwa kutuua, kwa kumuua nzi, walikuwa ni Waislamu. Yani mmojawapo huyu mtu alikuwa ni Muislamu, na ndio maana katika hadithi inasema wadakhala an-nar, maanake alikuwa si mtu wa motoni, lakini ilikuwa ni sababu yeye kuingia motoni kwa sababu ya aliua nzi eti ajikurubishe kwa sanamu. Kwa hivyo tunapata pia kuona mtu akifanya shirki, Muislamu akifanya shirki, akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi anabatilisha Uislamu wake kwa kuwa yeye amefanya shirki na amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile katika faida nyingine tunazozipata, anna adhabha ibadatun wa sarfuhu lighairi llahi shirkun akbar. Tunapata pia kuona kwa msisitizo tena mwingine, hakika kuchinja ni ibada. Kwa hivyo ibada hii kuipeleka kwa asiyekuwa Allah ni shirki kubwa. Na pia vile vile tukaona fadhlu tauhidi wa adhimu thamaratihi, ubora wa tauhid ama ubora wa kushikamana na tauhid, na pia vile vile ukubwa ama matunda yake yalivyokuwa makubwa, maanake ni sababu ya mtu kuingia peponi. Maanake mtu akifa na tauhid ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile faida ya mwisho tukaona fadilatu sabri ala alhaqi, ubora ama fadla za mtu kuwa na subra katika haki. Yani wewe ukiwa katika haki basi kuwa na subra, kwa sababu maadui wa haki ni wengi, ama maadui wa njia hiyo ya haki ni wengi. Almuhim kuwa na subra katika hiyo haki. Muda kuwa wewe upo katika haki, usijali maneno ya watu watasema nini, wala usiangalie watu watakusema vipi ama watu watakuona vipi. Muda kuwa wewe upo katika haki, basi kuwa na subra na wala usitatizwe wala usiyumbishwe na maneno ya watu. Simamia lile lilokuwa la haki, usijali watu watasema nini, watakuchukia, watakutukana, watakusema. Kuwa na subra katika hayo, lakini wewe simamia katika haki. Naam, mimi nitaishia hapa kwa siku ya leo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira khairul jazaa fi hadhihi dunya wal akhirah. Allah tujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tujalie kuwa ni miongoni mwa wale wenye kusikiliza maneno yake yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Darsa inayofuata tutakuja kuzungumzia kunako kuweka nadhiri. Kuweka nadhiri tutakuja kufahamu na tutaweza kuona kuna utofauti baina ya nadhiri na ahadi, na kuna nadhiri nyingine inaweza kuingia katika shirki. Kwa hivyo siku ya leo tutaishia hapa na itakuwa tumemaliza mlango wa kunako kuchinja, na tumeweza pia kuona ubaya wa mtu kuchinja kwa asiyekuwa Allah, na hii ni kwa sababu kuchinja ni ibada na haifai ibada hii kuelekezwa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, barakallahu fikum. Kama kutakuwa na maswali, kama kuna mahala hapajieleweka, basi naam, unaweza kuuliza. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.